Umependeza. Wewe ni mzuri tu, haina hata haja kujiangalia.
Mke wangu, basi sawa, naenda. Lakini haujui wala nini. Sawa, mimi naenda bwana.
Yani mauzauza kila kukicha kwenye iyo geto fanya kazi wanakimbia. Yani mauzauza kila kukicha kwenye iyo geto fanya kazi wanakimbia.
Odi. Odi.
Karibu. Oh, dada.
Shikamoo.
Marahaba, karibu dada.
Asante.
Karibu dadangu.
Asante. Za hapa nyumbani?
Za hapa nyumbani salama, sijui huko nyumbani.
Salama. Kaka, mimi nina shida.
Shida gani hiyo dadangu?
Najua wewe na kakaangu ni marafiki wa muda mrefu sana.
Ndio marafiki.
Yaani nyinyi ni kama ndugu.
Ndio dada.
Sasa nilikuwa na ombi.
Mke wangu bwana, nimekuita hapa, nataka ukanichukulia japo suruali mbili tatu, nataka nielekee ofisini saa hizi, nimechelewa sana.
Hivi mume wangu, nikuulize swali. Unatoka hapa unaenda sijui ofisini kwako, unataka uende kazini. Wewe si umeweka mhudumu kule?
Oh. Hilo ndo tatizo lenu nyinyi wanawake. Ukimwamini sana mhudumu kwenye ofisi anakutia hasara. Lazima na mimi niwepo hapo hapo, nione kinaingia kipi kinatoka kipi.
Unajua nashindwa kukuelewa kabisa. Sikuelewi kabisa, hata sijui unazungumzia nini hapa.
Kipi ambacho wewe unielewi hapa? Ninachokizungumza hapa wewe ambao ukielewi kipi?
Ombi gani?
Nilikuwa naomba mtafutie kakaangu kazi.
Nimtafutie kakako kazi? Sasa dada, kwenye swala hilo kwamba la kumtafutia kakako kazi, yeye mwenyewe umemshirikisha, anajua au?
Nilikaa naye nikaongea naye, alikubali.
Alikubali.
Ndio.
Sasa dada, kama kakako mwenyewe anajua, alikubali na amelizia, basi mimi haina shida, mimi nitamsaidia. Nitaenda pale kwa bosi wangu, nitaenda kuzungumza naye ili mradi niwe naye pale kazini, tuwe wote mimi na yeye tunafanya kazi. Kwa hiyo dada, usijali hilo swala, wewe ondoa hofu.
Basi sawa, mimi nitashukuru kwa sababu inafika muda kaka mimi ananiomba pesa, nakuwa nakosa sehemu ya kupata pesa. Ukiangalia mimi umri wangu ni mdogo kwa kuweza kupata kazi.
Ndio.
Mimi naomba tu umsaidie aweze kupata kazi, nakushukuru.
Dada sikiliza, usijali. Kwenye swala hilo limeisha. Mimi nitaenda kuongea na bosi, aidha nitakupa wewe mrejesho au nitamtafuta mwenyewe nimwambie. Kwa hiyo kwenye swala hilo tu dadangu limeisha. Manake kazi yangu mimi pale dada, hii ina hela, yani ina hela kweli kweli.
Basi sawa, acha niende nyumbani kwa sababu mazingira ambayo nimeacha nyumbani pale sio rafiki kabisa.
Basi sawa dadangu, wewe nenda, kuwa na amani. Kwenye swala hilo limeisha, kaka yako kazi amepata.
Sawa, msalimie basi hata hivi, maanake simuoni toka nimekuja.
Ametoka dadangu, ameenda kisimani, ila akija nitamsalimia.
Haya.
Haya, wasalimie nyumbani.
Haya, asante.
Haya dada.
Yani mauzauza kila kukicha kwenye iyo geto fanya kazi wanakimbia. Yani mauzauza kila kukicha kwenye iyo geto fanya kazi.
Kama ulijua nakutia hasara, na kwa nini ukamwajiri ofisini pale?
Oh.
Kwa nini muajiri na kati anakutia hasara? Si ungeenda kukaa mwenyewe?
Kwani kuna shida gani? Sikuhudumii.
Nisikilize nikwambie. Mimi sijaja kuolewa hapa nikawa mlinzi wa hii nyumba yako. Na wala sijaolewa na hii nyumba hapa.
Sina maana hiyo.
Kumbe una maana gani?
Nilichokuambia kwamba niandalie nguo niwahi ofisini. Mbona unakuwa ukali wa auli hapa?
Nakula. Na mimi nimeolewa na wewe, sio sijaja kula hapa. Kwetu nilikuwa nakula vizuri sana. Sijui unanielewa, masaa 24. Kwa taarifa yako nakuambia wewe mwanaume, ukiondoka hapa na mimi mguu wangu nanyanyua nakutana gesi nyingi.
Unanipandishia sauti. Wewe mwanamke unanipandishia sauti mimi?
Naongea kwa mdomo.
Unanipandishia sauti?
Eh.
Tena ukiendelea nitakufanya kitu kibaya sana. Utaona kwani una mguu wewe mwanamke. Ah!
Yaani umenipiga mimi, si ndio? Umenipiga. Sasa nakwambiaje, nitakuonyesha mbwa wewe.
Ajabu sio poa eh, inafuruma uzauza sio poa eh, nini kesi ya kibuyu sio poa eh, nini kesi ya ajabu sio poa eh, ina mambo ya ajabu sio poa eh, inafuruma uzauza sio poa eh, nini kesi ya kibuyu sio poa eh.
Hayo mambo.
Niambie. Safi.
Ah, ingia kwa mwanangu kati hapo kuna kazi naenda kuifanya. Unaelewa nini?
Basi haina shida, wewe nipe tu funguo. Wewe naenda kule tunikutane naye.
Kuachia funguo inakuwa ni kipengele. Unajua nyumbani pale watu ni jao yani pale nyumbani kuachia funguo.
Yaani mimi na wewe tunapogombanaga hapa. Kila nikitaka kuja nyumbani kwako haiishi sababu. Yaani kutakuwa na sababu nani hamna sababu mimi nije nyumbani kwako.
Hamna bwana, yani pale nyumbani mazingira yenyewe tunaona pale watu, yani watu ni wengi. Yani mazingira yalivyokaa yaruhusu.
Sasa wewe kwa nini unaogopa watu na unajua mimi mpenzi wako? Au pale kuna watu wengine unawapelekaga kwao, unaona ukileta ukinipeleka na mimi itakuwa mcholesho zaidi. Hasa mimi watu wananiuliza nini? Mimi sinaenda kwa mpenzi wangu.
Ah, ukiangalia bado mai sija kutolea posa kwenu, tunaelewa taratibu sijazifuata hapo kuja mtaani pale itakuwa sio kweli.
Sawa, ai nani sio fresh. Au unawapelekaga je kwa sababu wewe huwezi kaniambia pale anaendaje mtu.
Usifike huko. Pia mimi naenda kwa mwanangu kutokana na mazingira afu nitakupigia uje.
Hapana, hapo sikubali. Yaani mimi niende katika geto la rafiki yako. Ah, mimi siwezi kwenda bwana. Mageto mengine unakuta machafu, mikunguni.
Nini kwani? Hamna. Ah, hamna bwana, sio kama hivyo. Naweka fresh hapo nakuita.
Ndio nishakwambia.
Sema nini? Kuna mazingira ya loja kati.
Yaani mtu una nyumba, una kwako, una kitanda chako. Lakini ni bora ukaona kwenda road, lakini sio mimi unipeleka nyumbani kwako.
Hamna, mimi nikishakutolea posa tu unaingia mjengoni pale, hamna.
Haya, maneno yako yawe ya heri.
Poa.
Poa.
Nikulete nini mpenzi?
Mimi nataka nyama, nataka tu na chipsi kavu na soda.
Hivyo tu. Basi ngoja nikuagizie.
Sawa.
Ilo gesi ya ajabu sio poa eh, ina mambo ya ajabu sio poa eh, ina furuma.
Habari yako mrembo?